Tunaelekea kwenye uchaguzi. Godbless Lema, utagombea tena jimbo la Arusha mjini ama utaacha na vijana wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nao wakapambane waisaidie jamii yao kupitia nafasi hiyo?
Actually mimi bado ni mbunge.
Hapana.
Mimi bado ni mbunge. Nafanya kazi labda niseme kitu kimoja Odemba.
Mbunge kwa maana gani, Mheshimiwa Lema?
Labda niseme kitu kimoja Odembe. Sifanyi hii kazi niwe mbunge. Sifanyi kazi niwe mbunge. Sifanyi kazi. Nafanya hii kazi ili nipate thawabu. Yaani kama kuna eneo ambalo sasa hivi unaweza ukasaidia binadamu kuovercome, kupigania haki za wanadamu, ni kwenye eneo la siasa, kwa sababu siasa ni utawala. Na huwa najisikia vibaya sana kama kila jitihada yangu ikiwa defined kwamba nataka kuwa mbunge. Ndio maana mimi siogopi kumkemea shehe, siogopi kumkemea askofu mkuu wa kanisa lolote, siogopi kumkemea nabii, nabii mkuu, nabii yoyote, na watu wana influence na kura. Siogopi kusema bodaboda wanakufa ovyo, ni mafukara kwa sababu wamefanywa kuwa fukara. Siogopi, na hawa ni wingi wa kura. Mimi sifanyi siasa kulinda kura, mimi nafanya siasa kutransform nchi, kutransform mindset.
Tell me sasa
Kwa hiyo nitagombania ama sitagombania sasa hivi na commitment moja tu, kutafuta wabunge majimbo yote ya kanda ya kaskazini, yote makanda ya kaskazini. Lakini kuhakikishie tu, nikichukua fomu Arusha mjini, nikagombania ubunge Arusha mjini, ambao
kwamba utagombea, utagombania.
nitagombania ubunge Arusha mjini, nitaweza kupata kura 95%. Ninaweza nisifanye kampeni Arusha kabisa, na wajua watu wangu. I know my people, brother. I know my people, brother.
You know your people, that's well, you know.
That city belongs to, listen, that city belongs to God and I. I know my people and my people knows me.
But they didn't choose you 2020.
Ala, nyamaza, nyamaza. I know my people and my people knows me, man. Watu wangu wananijua. Wananijua, sio Arusha peke yake, nchi hii inanijua kwamba na commitment ya kusave purpose. Na commitment ya kusave purpose. Yani ni hivi, labda niseme hivi. Ingekuwa kuna ruksa ya mtu mmoja kugombania majimbo zaidi ya matatu, majimbo yote matatu ningeshinda. Ningegombania labda Kinondoni, ningegombania Temeke, ningeshinda. Ningeshinda kwa sababu najua cha kuambia watu na watu wananijua.
Majimbo hayo
Kwa kimsingi wala siwazi kugombania. Ninawaza kuendelea na kazi ya ubunge. Cha msingi sasa hivi, ndoto ya kwanza ya msingi sio kuwaza mimi kuwa mbunge. Tupiganie mambo yote ya msingi ili kila mtu ya mambo ya tume huru na nini, ili kila mtu anayewaza kuwa kiongozi wa kuleta mabadiliko, hata kama ni wewe Odemba ukasema unakwenda kugombania ubunge kwenu kule Rorya ama wapi, sawa.
yanayohusu taifa hili.
Hata kama ukisahau kuweka wakala, kura isiibiwe. That should be our focus now. Lakini vile vile najisikia vibaya sana, narudia tena kwamba harakati zangu kupigania watu, kupigania haki inapohusishwa kwamba yani brother, yani kwamba ninafanya kazi miaka nafanya struggle kuja kuwa mbunge. Yani kwamba mimi nafanya struggle kuja kuwa mbunge. Kwa sikuwa mbunge mimi. Sikuwa mbunge kwa hii miaka hii ambayo inaisha sasa. Nimekaa kimya. Sijakaa kimya.
Umekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini kwa awamu mbili kwa takriban miaka 10, Mheshimiwa Godbless Lema. Na sasa tunaona mbunge ni mbunge mwingine kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kama Mtanzania, lakini vile vile kama mzalendo wa jimbo la Arusha na mzalendo kwa taifa lako, yapi ambayo wakati wa utawala wako ulitamani kuyafanya, lakini kwa namna moja ama nyingine Mheshimiwa Lema hakupata nafasi hiyo, lakini mbunge wako wa sasa anayafanyia kazi kwa maslahi mapana ya wananchi wa jimbo la Arusha mjini?
Labda niseme wabunge wengi sana wa CCM hawajui kazi za ubunge. Wabunge 90% ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi hawajui kazi ya ubunge. Tafuta hotuba zangu mimi bungeni. Sijawahi kuomba mtaro ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, naomba mtu akae karavati la kwenda soko. Sijawahi kuomba mimi mitaro, sijawahi kuomba. No, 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 no. Nilikuwa naongea vitu ambavyo vinafanya mindset transformation. Kazi ya mbunge ni think tank ya nchi. Ukisimama kuongelea biashara, Umefanya research na analysis, unaondoa barrier ili kuwepo na policy za kufanya watu waishi sawa sawa.
Turudi kwenye swali hili la msingi tafadhali.
Sikiliza, sikiliza. Sasa ni nini kimefanyika nini? Actually Arusha inarudi chini. Arusha haiwezi kuendelea kama Tanzania haiendelei. Arusha haiwezi kuendelea kama Tanzania kuna inflation. Arusha haiwezi kuendelea kama mama hawezi kununua sukari. Arusha haiwezi kuendelea kama watu hawana peace of mind. Nchi nzima hii ya watu hawana peace of mind. Arusha ni part ya Arusha ya Tanzania. Unajua wabunge wa sasa hivi ukiwaona kwa mfano, unaona wanatoa zawadi za sijui kombe la mbuzi, kombe la nini, sijui kutoa toyo, kutoa nini. Brother, mimi narudia tena hapa, that can never be my deal and will never be my deal. Kazi ya mbunge ungeiona bungeni wakiongelea habari ya mfumuko wa bei, hakuna umeme Arusha, hakuna umeme Arusha.
Lakini tumeona barabara
Sikiliza, barabara
zikijengwa tofauti na miaka yako 10, Mheshimiwa Lema.
ngoja nikusaidie hivi vitu. No. Arusha imefanya vizuri sana miaka 10 kuliko wakati wote. Sasa hivi Arusha ina ugomvi kati ya serikali na ofisi ya mbunge kuliko wakati wote. Arusha imefanya vizuri sana miaka 10.
Lakini tunaona miradi ya maendeleo yakisonga mbele, Mheshimiwa Lema.
Nisikilize basi brother. Arusha imefanya vizuri miaka 10 ya kwangu kuliko wakati wote.
Kwa nini unaamini ya kwamba Arusha imefanya vizuri miaka yako kuliko ya wakati wa mtu mwingine?
Barabara za katikati ya mjini zote, nyamaza. Barabara zote za kati ya mjini zilijengwa na halmashauri. Mapato ya halmashauri yamedrop. Population inaongezeka, mapato yamedrop. Wakati mimi ni mbunge mapato yalikuwa yameongezeka. Na mimi sikuwa mtu wa kufuatilia fuatilia viongozi wa halmashauri pale. Ilikuwa ni kutengeneza setting, kuna meya, kuna madiwani. Niliacha actually tulifanya empowerment ya baraza la madiwani kiasi cha kwamba madiwani waliweza kusimamia shughuli. Sasa kuna vitu basic. Kwa mfano kuna vitu basic. Yaani rais akasema rais ametoa hela ya kujenga kituo cha afya. Ni hela imetoka Zanzibar hiyo kwa kimkazi. Yaani kuna vitu basic. Yaani sasa wewe kwa mfano sasa hivi upeleke nyumbani kwako wali na ugali, alafu utake ukweni wajue kwamba umepeleka mchele kwa leo baba, leo ameleta udemba, ameleta mchele. Kuna vitu basic vimefanyika.
Hivyo kwa wakati wako havikuonekana.
Kuna na ndio maana sijawahi kuwa pride na hivyo vitu. Tafuta video yangu moja. Sasa hivi tafuta Google hapa. Nimeenda kwenye uzinduzi wa daraja, uzinduzi wa sio kisima cha kupampu. It's not my game. It's not my game. Hivyo vitu vinafanywa na baraza la halmashauri, madiwani. Kazi yako kama mbunge unahakikisha kwamba una empower na kuna kuwepo na check and balance kwenye halmashauri. Halmashauri inafanya implementation ya kazi za local government. Wewe kazi yako una intervene. Kwa mfano labda nikwambie, kiwanja kilichojengwa hospitali ya wilaya ya Arusha mjini, mimi ndio nilikirudisha serikali ni halmashauri. Kilikuwa kimeshanunuliwaga na watu wa jamii ya Kieshi. Mimi ndio nilikurudisha. Mimi nimejenga hospitali ya mama na mtoto bila hela ya serikali. Na nimeenda hapo marais na kuna jina langu pale na la mke wangu. It's not kwa kutafuta wafadhili nje ya serikali.
Ulijenga kwa pesa zako binafsi.
Lakini it's not something give me glory, sio kitu ambacho kina personal glory. Lakini na feel kwamba nabarikiwa kwa sababu kuna mtu pale anatibiwa bure.
Why do you believe that wewe ulikuwa ni mbunge, you was the best MP than mbunge vile yuko sasa?
Of course hata ndio sababu umenitafuta hapa. Na unajua kabisa kwamba mimi sasa hivi siko bungeni, ndio sababu umenitafuta hapa. Umenitafuta hapa kuniuliza mambo ya kitaifa kwa sababu unafahamu tulikuwa tunafanya nini. Unafahamu tumetetea haki, tumetetea watu walioonewa, tumetetea watu walionyongwa. Unafahamu tumechukua riski kubwa, tumetetea demokrasia. Unafahamu tumekwenda kinyume na vitu vyote ambavyo haviasiri Arusha peke yake, vinaathiri Tanzania nzima. Unafahamu tumetetea waandishi wa habari. Unafahamu tumetetea wafanyabiashara. Unafahamu tumetetea teknolojia mpya za kibiashara. Unafahamu tumejitahidi kwa kila tunavyoweza. Mimi nimeiongelea Dar es Salaam sikuwa mwandishi, mimi sikuwa mbunge wa Dar es Salaam. Mimi naongelea Dar es Salaam siku moja itazama niko bungeni. Siku moja Dar es Salaam itazama nikiwa Arusha. Mimi nimeiongelea Tarime. Nimeiongelea, mimi nilikuwa mbunge wa kitaifa kwa sababu najua mbunge ni mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilikuwa sidili na vitu vya kwenda kufungua choo kimoja, choo viwili. Madiwani wapo na wanakaa na wananchi kule ndoka zao. Mimi nilikuwa sio mbunge eti na kusanya vijana 50 ama 100 alafu nawafanya kuwa busy miezi mitatu, alafu na mshindi wa kwanza nampa mbuzi ya shilingi 90,000. That's a wastage of time. Wastage of time. Mimi sikuwa mbunge wa aina hiyo.
Hivyo huoni mazuri yaliyofanywa na mbunge wa sasa wa Arusha mjini ambao haukuyafanya kwa wakati huo.
Unajua hata mtu kuwa unajua kuna saa hata mtu kuwa mjinga mzuri unaweza kuwa vile vile ni kitu kizuri, kwa sababu unafanya watu wengine wasifanye research ya kutafuta tatizo la afya ya akili kwa muda mrefu. Lakini nachojaribu kusema, Arusha kuna migogoro mikubwa sana sasa hivi. Migogoro mikubwa sana. Mnasoma kwenye magazeti, na ni bahati mbaya huwa sitaki kuongelea watoto kwa sababu ni sawasawa uende kwenye ulingo wewe na Evander those days mpigane ngumi, inakuwa ni shida sana, sitaki. Na ndio maana unaona kabisa kwamba mimi nafanya siasa nje ya Arusha. Mimi nafanya Arusha mikutano miwili tu toka nimekuja. Nimefanya siku nimefika Arusha, labda na mkutano mwingine kuhusu nilivyotoa statement ya bodaboda. Lakini baada ya hapo nakwenda mikoani, nakwenda wapi? Nahitaji wiki mbili ya kukusanya mawakala Arusha, mimi kwa mbunge na madiwani wangu wote kushinda.
Mbunge wa sasa alikurai utafute kazi nyingine ya kufanya.
Nimeshamwambia, nilikutana naye mahali Arusha, nikamwambia tunza fedha vizuri, kwa sababu kwanza wewe sio mjasiriamali, ulizoea kuchukua chukua kupewa pewa hela bure. Tunza hela vizuri, tunza kiinua mgongo vizuri, usije ukatusumbua kwenye masuala ya ada, hatutakusaidia. Hiyo taarifa nimeshampa, nilishamwambia kwamba atunze fedha vizuri, kwa sababu hawezi kuwa mbunge tena.
Ulishamwambia Gambo. Na yeye anasema utafute kazi nyingine ya kufanya
Hawezi kuwa. No, sikiliza, mimi naweza nikamwajiri sasa hivi. Yaani sasa hivi mimi nilivyo hapa naweza nikamwajiri. Kama anataka, yani kama sasa hivi nilivyo mimi hapa naweza nikamwajiri.
hata kama sio mbunge. Na ukamlipa mshahara na ulipa bungeni.
Anaolipa bungeni kabisa, naweza nikamwajiri vizuri na nikamlipa mshahara anaolipwa bungeni. Sifanyi, sitafuti, sipiganii haki nikawe mbunge nilipo. Mshahara wa mbunge ni dola 5,000, dola 6,000. Dola 5,000, dola 6,000 sio mshahara wa mtu ambaye yuko kwenye middle economic class. Dola 5,000, dola 6,000 ni hela ndogo sana. Hela ndogo sana, ni hela ndogo sana. Yaani kwa mwaka dola 60,000, mbunge anapata dola 60,000. Ni kima cha chini cha mshahara, ni kima cha chini cha mshahara mtu anayefanya kazi North America ama anayefanya kazi Europe ambayo imeendelea, ni kima cha chini cha mshahara. Actually wabunge wanaonekana wana hela kwa sababu wanakaa katikati ya kundi kubwa la watu maskini. Yaani wabunge wanaonekana wana hela kwa sababu wanakaa katikati ya kundi kubwa la maskini, lakini vinginevyo wabunge ni maskini sana. Ndio maana hata akija ndio maana hata akija hapa mahali kama Dar es Salaam lazima atafute hoteli 20,000.
Hata wewe ulikuwa maskini.
Akilala hoteli ya 100,000 200,000 lazima apate hata taki, kwa sababu posho haiendi sambamba kabisa nayo mambo. Na mambo tumeongea bungeni. Kwa sifanyi mimi, sio kwamba I'm not fighting to be a member of parliament kwa sababu ubunge ni ajira inaonipa biashara. Brother, sikiliza, mimi ngoja nikusaidie. Mimi ni Mchaga. Mimi ni Mchaga. Yaani siku nikianza kuwaza kwamba dola 5,000 ambayo 6,000 kwa siku lazima niipigie, lazima niifukuzie kwa miaka 5 ili nipate dola 5,000 6,000 kwa mwezi. Alafu mke wangu na watoto wangu wakajua hayo ni mawazo yangu, wanaweza wakanidivorce.
Hivyo wewe haukuwa unategemea kabisa pesa za ubunge
Nilikuwa natumia pesa za ubunge kama ujira wangu, lakini sio fedha ya maana. Naomba nirudie, sio fedha ya maana hata kidogo.
ya kuendesha maisha yako.
Inakuwa ni fedha ya maana kwa sababu wabunge wameshindwa kupigania, nyamaza nyamaza, wameshindwa kupigania ustawi wa watu wengine kama mwalimu na daktari.
Tutakumbuka.
Kwa mfano, mwalimu angekuwa analipwa dola 1,500 mpaka 2,000 ni milioni 4. Kuna mwalimu angesema mbunge analipwa hela nyingi. Polisi wa chini kwa mfano angekuwa analipwa milioni 3, milioni 4. Kuna polisi angeona mbunge kulipwa milioni 12 hela nyingi. Nesi angekuwa analipwa milioni 4, milioni 5. Kuna nesi angeona mbunge kulipwa milioni 9, milioni 10 hela nyingi. Polisi angekuwa analipwa posho ya shilingi labda hata 100,000 kwa siku anapokuwa kwenye kazi za overnight. Kuna polisi angeona mbunge kulipwa 120,000 kwa kuna kikao cha bunge. Wabunge wameshindwa kutake consideration ya maisha ya watu wengine. Kwamba mwalimu analipwa 400,000. Kwa mwaka mshahara wa mwalimu ni milioni 4,800,000. Mshahara wa mbunge kwa mwezi labda ni milioni 15. Kwa maana yake mshahara wa mwalimu wa miaka 3 ni mshahara wa mbunge wa mwezi mmoja. Crisis inaanzia hapo. Mwalimu anaona mbunge analipwa kifisadi. Kimsingi ni kwamba mbunge alipo kifisadi. Mbunge analipwa hela ya kawaida sana kulingana pia na majukumu yake. Ila mbunge ameshindwa kujali maslahi ya watu wengine ili waishi vizuri.
Ndio maana unapofanya comparison sasa, what's issue here? Hapa jambo la msingi hapa sio mbunge kupunguziwa maslahi yake. Jambo la msingi hapa ni mbunge kupigana kwamba kama mbunge anafikiri milioni 12 haitoshi, akaomba mshahara wake ufike milioni 18, na huyu ni mwakilishi wa wananchi, anaonaje ni sawa polisi anaishinda usiku kwenye upepo kulinda usalama wa raia kupata shilingi 600,000 kwa mwezi? Maanake mbunge ni muuni. Huyu ni mbunge ajali vizuri humanity. Kwa mbunge anayejali humanity akapiga kelele mishahara ya wafanyakazi ikaongezwa. Nyamaza, mishahara ya wafanyakazi ikaongezeka. Wafanyakazi wakawa na access na mikopo kama walivyokuwa na wabunge. Kukawapo kuna nyumba, kuna plani, kuna government plan kuhusu nyumba za watumishi wa serikali ama na watumishi wengine. Kwamba Odemba wewe unaweza ukaishi kwenye nyumba ya serikali ama kwenye private company ambayo ina subsidy iko na serikali. Unaishi kwenye nyumba, unalipa mortgage. Unapata gari ni finance, unapata ni simu. Yani life inakuwa easy, unaweza ukapanga na vacation. Hayo mbunge angepigania maisha hayo kwa wananchi, hakuna mwananchi angeona mbunge kulipwa milioni 15 hela nyingi.
Vile mbunge analipwa hela nyingi
Kwa mbunge anaonekana analipwa hela nyingi kwa sababu ukifanya comparison sasa, na hiyo comparison inafanyika katika sinking ya umaskini. Kwa jamaa alipo milioni 12 hela nyingi sana. Sio hela nyingi sana, ila zinakuwa hela nyingi compare to kukompea na jamii kukompea na jamii anaotoka mbunge ama anaishi mbunge.
na watu wengine.
Maana yake sasa unalipwa milioni 12 kwa mwezi, alafu mwalimu analipwa shilingi 400,000 kwa mwezi, mtendaji kata analipwa shilingi 250,000 kwa mwezi.
Na wewe Umeeleza hapa kwamba wewe unaweza ukamwajiri hata sasa hivi ukamwajiri mbunge wa sasa, lakini vile vile ya kuwa pesa za ubunge kwako sio kwamba ndio vile ulikuwa unategemea. Nitakukumbusha wenda kama umesahau, Mheshimiwa Lema, wakati wako vile vile ulitangazwa bungeni na spika kwa wakati huo Job Ndugai ya kwamba ulishindwa kulipa madeni uliokuwa unadaiwa mwendo wa milioni 600. Hii sasa
Ulishawahi kusikia kuna chombo chochote cha habari kwamba nyumba yangu, kiwanja changu kimeuzwa kwa sababu nilishindwa kulipa hela ya bunge? Nilikopa ile hela. Hata bunge lingekuwa linakopeshwa ningelikopa. Yaani bunge lile wangekuwa wanalikopesha lile. Na wale wabunge wa CCM wale wangekuwa wanakopeshwa wale. Yaani naweza nikawakopa labda niwapeleke mahali wakapigwe msasa wa akili, ningewakopa wale. Yaani ningewakopa ile. Siogopi kukopa. Siogopi kufanya biashara, siogopi kuchukua riski. Naogopa kuwa mtu mbaya. Ni kweli nilikuwa nadaiwa hela nyingi sana, lakini nimezimaliza.
Ulimalipa yote.
Nimelipa zote.
Ulisema ulikatwa wakati wa kupewa kiinua mgongo chako.
Ninachosema hata kama walikata milioni 120, ndugu alikwambia nilikuwa jua tu kwamba ndio nakwambia hivi. Mimi nilifukuzwa bunge mwaka mzima, sio? Mwaka mzima. Nilifukuzwa bunge mwaka mzima mimi. Na hawakunilipa, walikuwa wanilipi chochote. Wakalimbika na madeni yangu. Hata kwa taarifa naokupa ni kwamba Ndugai sio spika. Sawa? Magufuli hayupo na mimi sidaiwi. Hasa huyo sio Mungu Odemba. Si ushuhuda kabisa huo wa kuandika kitabu. Sasa kusema ni kwamba hata wewe nakwambia jiamini. Be hustler bro. Jiamini. Jiamini. Alafu move. Fikiria. Tembea, pambana. Pambana. Narudia tena. Siku ukiona mbunge yoyote anafikiri milioni 15 kwa mwezi ni hela nyingi sana, huyo mbunge hawezi kumfikisha mwalimu kuwa na mshahara wa milioni 10 kwa mwezi.
Nakushukuru sana.
Narudia, siku ukiona mbunge ana comfort ya milioni 15 na akafa na kupona mpaka kuiba kura kwa sababu anataka milioni 15 kwa mwezi, huyo mbunge hawezi kumsaidia polisi wa nchi hii kufika mshahara wa milioni 5 kwa mwezi.
Godbless Lema, ninakushukuru sana. Tunapokuwa tunatamatisha, tafadhali chama chako, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Lema, walikuja na swala la Join the Chain, na kwa kiwango kikubwa walipata mwitikio zaidi na Watanzania wakachanga pesa ya Join the Chain. Na hivi karibuni vile vile mlianzisha mchango ama kampeni ya kuchangia kusaidia wahanga wa Hanang. Narejea kwenye Join the Chain. Kwenye Join the Chain mpaka sasa Godbless Lema hamjawaeleza Watanzania Ama wanachama waliokusanya ama waliochanga pesa kwenye Join the Chain, ya kwamba mlikusanya kiasi gani na mlizitumia kwenye nini? Wewe ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema
Sio mjumbe wa kamati kuu, nilikuwa mwenyekiti wa kamati wa mimi ndo nilianzisha Join the Chain.
wa Join the Chain.
Nilikuwa tulikusanya, tulikuwa fedha zilikuwa zinakusanywa kwenye namba za simu, na fedha zote ambazo zilikuwa zinakusanywa na Join the Chain zinafanywa auditing na CAG.
Mlikusanya kiasi gani kwenye Join the Chain?
Hakuna fedha inayochangwa ya chama ambayo inapita nje ya utaratibu wa chama, kwa sababu fedha yote inayokuja katika chama cha siasa lazima ifanyiwe ukaguzi na mkaguzi wa mahesabu za serikali.
Kama mwenyekiti wa Join the Chain, bila shaka unajua ya kwamba mlikusanya kiasi gani.
Fedha yote.
Mlikusanya kiasi gani kwenye Join the Chain?
Fedha siwezi kusema ni milioni kadhaa milioni kadhaa, lakini nafikiri kumbukumbu hizo zipo na unaweza ukamtafuta mtunza hazina wa chama Mzee Rutembeka, anaweza akakupa kila details.
Lakini
Lakini wakati mwingine sio lazima sana wewe nikwambie, lakini nisikumbuki, lakini tulikusanya fedha nyingi na Join the Chain ilisaidia sana, na programu ile baada ya mwenyekiti kutoka magereza ali take off. Wakati huo mimi nikiwa Canada, mwenyekiti ali take off na ile project. Lakini nafikiri kuna masuala ambayo hatukuyaratibu vizuri, kwa momentum kidogo ika slow, lakini ni moja ya masuala ambayo kwenye GF, kwenye masuala ya Chadema Digital, moja ya kulifanya Join the Chain liweze kuwa sawasawa ilikuwa ni pamoja na kuingiza wanachama wengi katika mtandao wa kidigitali, ili kila mwanachama afanye monthly commitment, afanye subscribe ya monthly commitment.
Unaamini ya kwamba wanachama na Watanzania waliochangia Join the Chain wana haki ya kujua kwamba kiasi gani kilikusanywa?
Wana haki ya kujua, na taarifa hizo zimekwisha toka, na mimi nafikiri
Mpaka leo hamjawahi kusema ya kwamba mlikusanya kiasi gani, na hata wewe vile vile hapa unaniambia kwamba uweze ukasema kwamba mlikusanya kiasi gani.
wewe kama wewe no, sasa sikiliza brother, mimi ni kiongozi wa chama, mimi ni kiongozi wa chama.
God bless them.
Pesa zinaingia kwenye Mpesa, mtu anatuma akiwa Tanga, anatuma 100, anatuma mia ngapi mia ngapi. Sasa na Join the Chain ile account haikufungwa kipindi kile, process zilikuwa zinaendelea. Sasa unapotaka kuniambia niseme kiasi gani, afu kesho SFO wa chama akasema tofauti, unataka nini? Lakini niseme tu ni kwamba ilikuwa ni project yenye mafanikio kama ingekuwa sustainable, ingekuwa ni project yenye mafanikio. Lakini tulitwin namna ya tulitwin engagement yake, na tukiamini kwamba tunahitaji wanachama wengi wa registered, na ndio GF ilipozaliwa na ndio hii kazi inafanyika nchi nzima. Nafikiri Chadema Digital ikiimprove vizuri, Chadema Digital ikiimprove vizuri, wanachama wakawa let's say wanachama milioni 1 kwenye server, ambao let's say tuna wanachama zaidi ya milioni 5, wanachama milioni 1 let's say wakawa wanatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, itakuwa ni shilingi bilioni 1. Kwa hiyo badala ya kufanya mobilization na publicity, chama kilifikiria kiende kwenye GF, alafu kijenge wanachama wafanye registration, tupate wanachama wengi committed ambao baadaye watapata instruction, kwa sababu ukiwa na wanachama milioni 2 milioni 3 hai wanalipa hata ada ya dola ya ada ya shilingi 2500 kila mwezi, ile ada ya kawaida sana, utakuwa unaongelea baada ya 7.5 billion, 7.5 billion kila mwezi.
Unahisi wataendelea kuwa na hali hiyo ya kuchanga?
Wanachanga chama chetu, nisingwale kusaidie.
Wapo pesa zikichangwa, hamwambii mmekusanya kiasi gani na mmezitumia kwenye nini?
Chama chetu chama chetu kinachangwa, chama chetu kinachanga pesa kila siku, chama chetu kinachanga pesa kila siku.
God bless Lema.
Hata hizi operation unaona zinaendelea za helicopter nini, wanachama wanachanga. Ukiona mimi niko Lindi, niko wapi, ni wanachama wana support wengine, wanatoa mafuta, wanatoa nini. Kwa chama chetu kimeendelea, chama chetu kinachangia ruzuku ya milioni 100 takriban na some amount haiwezi kutosha kuendesha chama kwa mwezi. Chadema ni kubwa kuliko kampuni yote hapa Tanzania. Chadema ni kubwa kuliko shirika lolote hapa Tanzania. Liko kila mahali, liko kila kata, liko kila kijiji. Milioni 120 haitoshi hata kurani makao makuu ya chama. Yaani ukitengeneza budget precisely, milioni 120 haitoshi kurani hata kanda ya kaskazini. Mimi kwa mfano kuzunguka jimbo, kanda yangu yote ya kaskazini, maximum kama nazunguka na timu yangu tufanye kazi, operation, mikutano pamoja na vikao vya ndani, minimum labda milioni 200.
Mimi huwezi fanya bilioni 200 kwa kikao kimoja, kwani mmeenda kula Tanzanite?
Kwa kikao kimoja
Yaani kwa mbele operation ya kuzunguka kanda ya kaskazini inaweza minimum ukatumia milioni 200.
kaskazini.
Yaani maana yake useme
Okay, kwa kifupi sasa niambie, unadhani imefika muda mwafaka sasa wa Chadema kuieleza umma wa Watanzania na waliochangia Join the Chain kwamba mlikusanya kiasi gani?
Wameshaelezwa, wameshitafuta kwenye sasa wewe wakielezwa Watanzania ni mpaka ufuatwe wewe uelezwe.
Walielezwa na nani? Walieleza wapi
Vimeelezwa kwenye social media, vimeelezwa kwenye magazeti, tafuta.
kwamba mlikusanya kiasi gani?
Ndio.
Kiasi gani sasa? Wewe si ulikuwa mwenyekiti, kiasi gani sasa mlikusanya?
Sasa nakwambia mimi nilitangaza fedha ambazo zilikuwa zinakusanywa. Ndio nakwambiaje, siwezi kutamka fedha ambazo zilikusanywa kwa sababu hiyo process haikufa. Namba za ile Join the Chain iliendelea kufanyiwa promotion, promotion, promotion mpaka leo ninavyokuambia kuna pengine kuna watu wamefanya commitment kabisa, kuna watu bado labda wanaweza kuwa wanatuma ila mpaka leo. Sasa inapokuja masuala ya fedha najaribu kuwa sensitive kidogo. Nisije nikasema zimekusanywa milioni 100 afu kumbe imekusanywa bilioni 1, afu kesho SFO akaja hapa kusema tulikusanya shilingi bilioni 1. Lakini nikuhakikishie tu kama kuna chama kiko very transparent katika masuala ya fedha ni Chadema, kwa sababu moja tu, tunajua tunawindwa na tunajua kuna wakuda kama nyie. Nakushukuru sana Odemba.
God bless Lema. Thank you very much. We will keep watching.
Asante sana.